Refresh.
But on to the next one, tupo na ESMA:TANASHA Platnumz. Of course, huyu ni superwoman mwingine na amestep in kwenye Refresh leo na kuzungumzia kuhusiana na siku hii ya wanawake duniani. Wewe unajivunia mafanikio gani, ESMA:TANASHA Platnumz? Umekuwa ni mwanamke ambaye una biashara zako ambazo unafanya, ni mjasiriamali ambaye unajiweza, unajikimu mwenyewe pamoja na kujisimamia mwenyewe kama mwanamke na biashara zako and stuff like that. Ni ipi siri ya mafanikio yako?
Siri ya mafanikio yangu ni kujituma na napenda kitu ambacho nachokifanya. Na ni mwanamke ambaye watu wengi wananiambiaga, hivi we Esma, ndugu yako ana hela, kwa nini sasa unahangaika, unachafua peji yako kwa kuweka weka bidhaa, sijui mara hivi na hivi. Yaani ningekuwa mimi ndo ndugu yangu yule Diamond, basi ningekuwa peji yangu mimi labda niko mahoteli, mara leo niko wapi, niko wapi, unaelewa? Lakini mimi nikamwambia mimi ni mwanamke ambaye kwanza nina watoto na watoto wangu wananitegemea. Sitaki mtoto wangu eti yani awe anahitaji kitu kutoka kwangu nimwambie nenda kwa mtu fulani akupe, au nianze kumuomba mtu. Kwanza mimi sipendi hicho kitu. Napenda niwe ninafanya kazi kwa nguvu, nifurahie pesa yangu. Yani sipendi mtu anipe. Napenda mimi nione uchungu wa kitu changu. Yani kwamba nafanya kazi kwa nguvu ili hata ninavyoila hela yangu nasikia raha.
Okay, sawa. Lakini Esma, tuachane na stories za wanawake duniani. Let's switch on the other side. So, tunaishi mitandaoni na of course kuna vitu vingi ambavyo tunaviona daily kuhusiana na mastaa mbalimbali hapa, ukiwemo mmoja wao. Kwanza kabisa tungependa tufahamu ushikaji wako na Hamisa kurudi upya imekuwaje, what really went down, kwa sababu hapo katikati au hapo nyuma kuwa kuna story nyingi kuhusiana na wewe pamoja na familia yako kutofautiana na Hamisa Mobetto, lakini all of a sudden tunaona mnapostiana mitandaoni, mnakomentiana mitandaoni, so seems like kila kitu kipo sawa sasa hivi. What really went down?
Mimi na Hamisa yani kwamba hatujagombana, yani hatujagombana tukasema eti tuna vita. Sisi tulikuwa tunaongea muda mrefu tu, labda kuna kitu kikitokea, mambo Esma hivi na hivi, tukikutana kwenye shughuli tunasalimiana. Kwa hiyo hatuna ule ushoga. Siwezi nikasema ile ushoga tuseme kwamba tuko hivi, yani kwamba masaa yote hapana. Ni yani ilifika muda tukasema bwana, sisi wakubwa tunajielewa, tufanye biashara, maisha yaendelee. Lakini hatuna ule ushoga kusema eti hivi, hapana. Yani kwamba tukasema tu kwamba okay, maisha yaendelee, mabifu ya nini hivyo.
Na mnapostiana sasa hivi.
Kikitokea kitu cha labda kupostiana, tunapostiana. Labda amekuja dukani kwangu amevaa kitu changu, nitamposti. Na mimi sioni kwamba mtu kaja dukani kwangu kachukua kitu, amenunua, amenisupport, na mimi namsupport. Labda na mimi nimejisikia kushona nguo, labda nimependa, kwa sababu na yeye, kwa sababu biashara zetu zinategemeana. Ukishakuwa una mtu ambaye biashara zenu zinategemeana, kwa mfano mimi nina vitenge. Kwa hiyo akaja akachukua vitenge vyangu, akaenda akashona, lazima nimposti. Na mimi nina vitenge lakini sina fundi. Naona nimetamani niende kwa Hamisa labda pale Mobeto nikashone, nitafanya hivyo. Kwa hiyo sioni kwamba kuna kitu kibaya hasa wasichana kupeana support.
Oho. Lakini sasa as I told you, mitandaoni tunakutana na story nyingi sana. Inavyosemekana na inavyoonekana. Pengine ushikaji wako na Hamisa inaweza ikawa ni moja kati ya chanzo iliyochochea mpaka Tanasha akakuunfollow on Instagram. Kuna ukweli wowote?
Kuhusu Tanasha, hapana.
Kukupiga pini.
Sababu tangu nimeanza kumposti Hamisa hajawahi tulikuwa tunaongea vizuri na wala hakunionyesha nani yoyote kwamba eti kani block kwa sababu naongea na mtu fulani, hapana. Tulikuwa tunaongea, lakini nimeshangaa for no reason unfollow, naona na nilikuwa sijui, nimeona tu Instagram watu wananiambia. Sasa nikasema hii kitu, nikaona labda watu wa Insta tu wanaongea. Ninaenda na check hivi naona kweli ameniunfollow kweli. Basi sikumuuliza, sikufanya chochote kwa sababu unajua mtu ile ni peji yake na huwezi mtu ukampangia, lakini nilikuwa sielewi, sijui kitu gani kinaendelea. Baadaye kesho yake pia naona block limekuja kubwa. Pia hata hivyo sijaelewa. Mpaka sasa hivi niko na wanasema kuto sifahamu chochote. Sintofahamu.
Alright, speaking of Tanasha, by the way, of course tunaona kinachoendelea sasa hivi mitandaoni. Throughout this weekend kuna mambo kadhaa kadhaa yamekuwa yakizuka huko mitandaoni, kila mtu anazungumza la kwake. Tanasha anapost kwenye Insta story, anazungumza vitu ambavyo watu wanavitranslate kama inaweza ikawa ni labda ujumbe kwenu nyinyi kama familia. Vitu ni vingi ambavyo vinazungumzwa. Inavyoonekana ni kwamba right now kama Tanasha hayuko sawa na familia yenu, amekuwa unfollow, of course tumeona on Instagram hakufollow tena kama ilivyokuwa mwanzo, na you guys mlikuwa mna ukaribu. Kitu gani ambacho kinaendelea mpaka Tanasha akakuwa unfollow? That's one. Lakini pia kitu ambacho tungependa kufahamu ni kwamba hizi issue za Tanasha kuondoka nyumbani, sijui kuachana na Diamond Platnumz ambaye ni kaka yako, unajisikiaje kama wewe pamoja na familia yako vile mnavyohusishwa mitandaoni?
Yule ni mtu mkubwa na mwenye akili yake. Hivi ya kwanza haiwezi kuingia akilini eti nimwambie mtu fulani, wewe njoo tembea na yule, sio mtoto mchanga, afu sio mtoto wangu, yule ni mkubwa na anajiheshimu. Kwa hiyo anajua nini anachofanya, na mimi sijui chochote kuhusiana na hiyo skendo. Yaani sijui, yaani vitu vyote naviona Instagram na sijui, yani sijui mimi, yani naona tu, naona tu mapicha picha. Kwa hiyo hamna kitu chochote kinachotuhusu sisi, kwa sababu sisi, mimi, mama, familia nzima hatujui, kwa sababu kila tukiuliza jamaa kuna nini, wanasema sijui. Kila ukiuliza kwani kuna nini, haujui. Kwa hiyo unaamua tu uyaache, kwa sababu wao wenyewe tayari ndio wameamua kutu unblock, kutu block, kutu unfollow. Kwa hiyo labda na sababu zake, binadamu na yeye pia. So siwezi kumlaumu. Sijui ya ndani wanajua wao, kwa sababu wao wanakaa mbali, mimi nakaa mbali. Kwa hiyo sijui chochote kinachoendelea.
Anaweza ikawa anakutazama sasa hivi kupitia Wasafi TV, and kama ulivyosema haujaongea naye wala haujamuuliza chochote, una nini sasa hivi cha kumwambia Tanasha?
Kusema kweli sina cha kumwambia. Sina cha kumwambia chochote, kwa sababu sioni sababu ya yeye kuni block wala kuni unfollow. Kwa hiyo sina chochote cha kumwambia, sababu ile ni account yake. Ana uwezo wa kufanya chochote anachojisikia. So sina chochote cha kuongea kuhusiana na hiyo kitu. Lakini tunaomba tu Mungu inshallah, wale ni wazazi, wana mtoto. Si tunaomba heri tu.
Hebu sikitika kwa hili jambo ambalo linaendelea.
Seli, yani mimi kitu nasikitika sana watu kuniataki, kwa sababu yani ni kitu ambacho hata Mungu wangu na malaika wanaona, yani wanaona kabisa sielewi chochote, yani sijui, yani mimi mwenyewe naona tu. So sijui chochote, sijui, yani sijui, sielewi. Nasikitika sana, oh my God.
Shika tama.
Ngoja tu nishike tama, nitafanyaje?
Refresh.